Habari ndugu zangu. Ya, kwa wengine wadau wangu, mimi ndio yule yule ambaye mnanitukana kwenye magrupu sana. Kama nafuatilia kesi sio nihusu, lakini mwisho wa siku tumekuwa washindi. Ya, kwa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kitu ambacho tulikuwa tunapigania Mwenyezi Mungu kasikia, na siku zote kwamba maombi ya mtu mmoja haiwezi kushinda na maombi ya watu 100. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kilio cha watu wengi, na kama unavyojua ngumi zilikuwa zimeshapotea potea sasa hivi. Kwa sababu Azam ndio mama, ndio baba, ndio kila kitu, yani ndio kila kitu katika familia. Mimi Ibrahim Class nimejulikana kupitia Azam. Ibrahim Class nimejulikana kupitia Azam. Ninaisha maisha yangu kupitia Azam, na maisha yangu yote nimecheza ngumi karibia miaka karibia 10. Sijawahi kujulikana. Zaidi kujulikana labda kwenye mitandao tu, kwenye watu mabondia wanatujuana. Hata mechi zinachezwa sasa hivi sometimes unaweza kuuliza bwana, mtu anacheza lakini hujulikani umecheza mechi lini. Kwa hiyo kwa yote tunapenda kushukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, na pia tunapenda kumshukuru pia Azam, pia tunashukuru pia mahakama kwa kutoa maamuzi sahihi kwamba ngumi zirudishwe Tanzania. Anachosema kwamba mimi Amos Suluhu siwezi kumsamehe kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu. Kama nimemsamehe, nimemsamehe kivyenu vyenu, kwa sababu tumekaa mwaka mzima tumefungiwa, ngumi zimefungiwa. Na ukiangalia Azam ndio kila kitu, yani katika maisha yetu ya ngumi sisi asikufiche mtu. Mtu ataongea tu kiukakamavu, kiunafiki tu kwenye mitandao kwamba Azam si nini, ngumi zinachezwa kwa zamani. Babu hakuna. Zamani zilikuwa ndala, padi, padi ndala, glove, yani labda umefunga tu matambara mikononi unapiga ngumi hivyo mtaani, watu wanakabana ovyo ovyo. Lakini toka ilivyorudi Azam, sasa hivi ngumi zimenyoka, zimetulia. Mpaka tunajulikana sasa hivi. Hata wale wahalifu wengine wanajulikana, hawezi hata kumpola mtu simu mtaani kwamba nimwibie simu hii. Kwa sababu mimi bwana kwenye Azam nishaonekana najulikana, yani sura ishaonekana. Kwa hata ukiiba sio bwana mtu fulani yule alicheza Azam siku fulani. Kwa kitu kizuri. Kwa hiyo tuseme tu kwa wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Azam imerudi sasa hivi na sisi tunafurahi. Siku moja tuliandaa press pale Nakozi. Ilikuwa press ya huzuni, tukiangalia sura kweli zinatuporomoka, yani hatujui tunafanya nini yani. Lakini leo kabisa unaona kabisa kuna nuru leo inaonekana usoni kwetu, tunaongea hapa, tunatabasamu kwa tuna uhakika baba yetu karudi. Kwa hiyo tunasema kwamba jamani, tunaomba tu kwamba upande wa Azam tunaomba mpromoter wanakuja kiujanja ujanja kutuharibia ngumi zetu, tuombe bwana jamani, yani mwafutilie mbali. Kwanza aje mtu na vithibitisho vyote mnavyotaka nyinyi. Hataki ya kule kuona, sisi tutapigana wenyewe, tutakuwa mapromota wenyewe. Mpaka mimi nimefungua King Class Promotion sasa hivi kwa sababu naona kabisa ugumu wa maisha tunaoishi. Kwa sababu naangalia mimi promoter toka naanza kucheza mechi. Hakuna promoter alionipigia simu kwamba bwana Ibra kuna mechi. Mtu mwingine anambia bwana Ibra kuna mechi ucheze tutagawana ile iliyoingia. Wapi ushakusikia wapi? Hakuna. Kwa sababu watu wanaingia mimi sielewi, yeye inawashikala mlangoni. Nikasema mimi hapana sichezi ngumi hizo. Nikaachana nazo. Lakini yote kwa yote tunashukuru tu serikali yetu kwamba kesi imeamuliwa jinsi inavyotakiwa. Na vile kwamba idea ya mtu, hakuna idea ya mtu duniani baba. Kama mimi nikikushauri kitu ununue simu kwa hiyo inabidi nikulipe, hapana. Na vile ukiangalia pia kwamba hata kuna kina Michael Tyson, ngumi zilikuanzia kwa wenzetu huko, hakuna idea ya mtu kuonyesha kwenye TV. Mipira inaonyeshwa, kila kitu kinaonyeshwa, kwani idea ya mtu hiyo? Sio hivyo. Hizo ni njia tu za watu wachache ambao wanataka kutuharibia vitu nani manini maisha, kwa sababu wewe ngumi washacheza muda mrefu zishawashinda. Umeona? Kwa hiyo kama zimewashinda tutacheza ngumi tuendelee kuendeleza kudumu, kwa sababu kuna vizazi vingine vimekuja kucheza ngumi kwa sababu kwa mifano yetu sisi. Kwa hiyo sio kitu ambacho kusema mtu aje aingie ovyo ovyo kutuharibia. Tunasema hicho kwamba tunashukuru sana Azam kwa kurudi. Sasa hivi tutafanya mazoezi kweli kweli, sisi tunafanya mazoezi. Master mpaka kanisahau hapa. Nilikuwa nakuja mazoezi mara moja moja, mara moja moja nakuja kwa sababu najua kabisa niende mazoezi kufanya nini sasa, kwa sababu nakuwa nafanya nyumbani nakimbia uliweki. Yote kwa yote, lakini Azam amerudi, nimepata nguvu kubwa sana. Napigiwa simu mpaka Iringa kwa bwana unacheza lini? Nilicheza juzi kati hapo. Unacheza lini? Naambia baba nitacheza, subiri kidogo, mambo kidogo yameharibika huko. Na kama unajua watu wanafuatia ndisho hapa, mimi mahakamani kesi nilikuwa nikuwepo. Na mpaka siku moja kuna yule jamaa alinipiga picha, katuma kwenye magrupu, yani kanipiga picha kutoka mahakamani. Alafu kanitumia message kibao, wewe unaenda mahakamani huku, Azam amekupa hela, sijui. Nikamwambia baba mimi situmii hela ya mtu. Mimi nafuatilia haki yangu. Wewe umefuatilia haki yako, na mimi nafuatilia haki yangu. Kwa hiyo maskini ya Mungu sasa hivi tunaomba tu arudi kwenye udalali wake pale, afanye makazi ya udalali, inaweza kamuingizie. Na udalali wenyewe wa siso, sio kwamba udalali wa vyumba anaweza kwenda kupata hela nyingi kidogo. Udalali wa siso. Sisi tunaomba kabisa kwa upande wetu wa ngumi asituingilie kabisa, kwa sababu sisi tuna hasira, tulikuwa tuna hasira. Ila sasa hivi hasira kidogo zimepungua, tunachoambia tu kule kona, asituingilie kabisa kwenye mpango wa ngumi. Aje tuangalie maisha yake mengine, kama anaweza karudi Mbeya akaanza kulima mipunga kule, mashamba yako mengi. Mjini kwa sababu tukae wote mjini hapa. Wengine rudi tupungue kidogo, tupate kupumua wengine. Kwa hiyo angalie mambo mengine, maisha mengine ya kuishi. Alishasema mimi nataka kufungua kanisa Mbeya, hasa sisi waumini jamani Mbeya huko. Kanisa lifunguliwi tena, kesi tumechemka, na ikiwezekana mabondia tunaweza tukamfungulia kesi wenyewe kwa sababu katufungia mia riziki zetu. Kwa hiyo tunasema bwana wewe jamaa, wewe mzee, aisee. Sisi bwana sisi hatukupendi. Watu wameongea hapa sijui wamekusamea hawajakusamea hata mmoja hakuna. Yaani ukae mbali na hizi chata hizi. Sisi hatukutaki hata kuona. Bwana maisha haya da bwana mimi natosha naam.
Ibra, wewe umetuambia alikuwa mshikaji wako.
Naam.
Kuna kipindi alikuwa mshikaji wako. Wakati hili sakata linatokea na kila kitu kilichokuwa kinaendelea, ulipata wasaa kuzungumza naye labda kumshauri hivi vitu, ama kwa upande wako ilikuwa vipi?
Huyu sio mshikaji wangu hapa, master shahidi alikuwa anakuja kufanya mazoezi hapa, begi hilo hapo kwa nilipiga hilo hapo.
Mpaka kuna clip moja niliposti tunapiga mazoezi yote hapa. Lakini tukiondoka hapa sometime hata nikuta mahakamani kule alikuwa anisalimie. Yaani kaka kimya hivi. Akiona mimi nimefika yeye anaondoka na kiti cha mbele. Nikaona safi tutaenda tu. Lakini tufika mtaani kwa anafuata nitumie message, "Eh, umekuja si mahakamani?" Baba, kula kona zako, angalia time zako. Sisi tunaangalia maisha yetu. Si maisha ya watu wengi, uko peke yako na familia yako, ukipata hiyo hela utatupa sisi hapa. Hakuna hiyo. Kwa hiyo cha msingi hapo, sisi tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwanza Azam Bakhresa. Mabondia yote tutatoa mwaka mmoja, miaka miwili miwili tunampa mzee Bakhresa aendelee kuishi maisha 100. Yaani tuna furaha sana. Tuna furaha sana kitu kilichotokea hichi. Na tunashukuru pia pana mwanasheria wa Azam. Jamani, wanasheria wa Azam bwana ameupiga mwingi. Tunashukuru sana na serikali yetu, mahakama imesimamia haki sawa. Kwa hiyo hiki tunaomba tu bwana asija katia mtu maneno mtu mwingine. Watu wengi sana wapeleka pale maneno ya kupeleka kupata wapate riziki pale. Kwa hiyo tunapiga marufuku wote, watu wote wanaenda kiujanja ujanja. Watafute kazi nyingine za kufanya, kazi zipo nyingi duniani hapa. Watafute kazi za kufanya. Kuna wengine wao wana left lakini wao hiki mpango wao kwa sababu kazi zimewashinda. Sisi tumekomaa na nguvu zetu, tunatumia jasho letu, nguvu zetu, tupigane ili mradi tu maisha yetu yaende vizuri. Mimi bado nimenunua gari sasa hivi. Nimejenga nyumba kupitia Azam na viwanja kupitia Azam. Utaniambia nini sasa kuhusu Azam? Yaani hata Azam ingekuwa kesi kwa Marekani, mimi ningepanda ndege ningeenda huko huko kusikiliza kesi. Wasitufanyie si mambo haya ajabu ajabu na hatutaki kuona kabisa kwenye ulimwengu wa ngumi huu. Sisi tupambana tunaumia. Kuna wazee wakina Master Kinyogole patupo, wakina kapteni, wakina Mfaume tunapigana kwa sababu tunajua Azam ipo. Tunakimbia bani utakwambia ah, mwanangu jana ulifanya vizuri. Kesho tunaamka usiku tunaenda mazoezini kwa sababu unajua bana mtu akikusifia, kesho lazima uzidishe mazoezi ili uzidi kufanya vizuri zaidi. Baba, mimi bwana nina furaha sana. Kwanza jana nyewe kwanza sijalala nyumbani kwanza. Yaani nimekaa macho tunaomba dua tumekaa macho.
Au mlala wapi?
Eh?
Mlala wapi?
Nimelala nyumbani.
Tutampigia mama hili hapa.
Ah. Naam.
Ibra, unaonekana ulikuwa hutaki kabisa bondia mwenzio ashinde hii kesi. Ni kwa sababu ya madhara ambayo mnaona kama mabondia, lakini hamfikiri kwamba pengine alikuwa na haki.
Yaani hiyo yani
Hilo swali la kwanza. La pili, Azam walivyotoka walisema wanarudi au walisema wanatoka, na una uhakika gani kama Azam hawatarudi? Na wasiporudi madhara gani unayaona kwako?
Yaani kwa dua nilizokuwa napiga mimi dua. Kwa dua nilizokuwa napiga mimi dua, aisee wangerudi tu. Alikuwa narudi na kesi asingeshinda. Yaani mimi nilikuwa namwombea mabaya kila siku, kesi asishinde. Siongee uongo, yani siongee unafiki. Nilikuwa naombea kila siku bwana ujamaa huyu, yani asishinde, asishinde. Mpaka kuna jamaa mmoja niliweka na dawa kama bwana kesi akishinda hii, kwa sababu ukiangalia haki hapo, hamna haki. Kwa sababu vitu vingine bwana sometimes lazima uangalie. Kwa sababu ukisema haki, haki yako. Wewe hata TV yenyewe unaangalia kwa jirani. Simu yenyewe unatuma bwana una left. Unaambiwa bwana naomba ni account yangu ni post. Una simu. Alafu tuseme tu una idea eti ya kufungua TV. Hatuja kuwa hata promoter kaandaa hata mechi siku moja kwamba mimi promoter nimeandaa mechi hapa, watu tumecheza. Kesi anaandaa mechi zake za uongo zinakufa juu kwa juu. Kwa hiyo bwana mimi nina hasira sana, alafu nina furaha sana leo.
Hujanijibu maswali yangu.
Naam.
Una uhakika gani kwamba Azam atarudi au ndo ameondoka moja kwa moja kutokana na kadhia hii?
Tunaomba Mungu, sisi tunamuomba Mheshimiwa Bakhresa baba yetu, mtoto akishainya mkono, kuna watoto wengine tunakata mikono, lakini sisi wengine tunaomba kitu kingine kieni, yani ili swala ngumi liendelee. Umeona? Kwa hiyo wale wengine walioharibu hao, sisi hatutaki hata kuona kwenye ulimwengu wa ngumi. Kwa tunaomba tu bwana Bakhresa baba yetu, mlezi wa wana, tunaomba atusaidie tu warudi kwenye ngumi. Tunajua kesi imeisha, lakini hatujua mwafaka mpaka dakika hii ngumi zitarudi vizuri, lakini tuna asilimia 100. Tunaomba Bakhresa atusaidie na viongozi wa Bakhresa wote mkaeni jamani, mjue tunapanga taratibu gani ili mradi kwenye ngumi mrudi, kwa sababu ngumi nyinyi ndio mmeinua ngumi na nyinyi ndio mmetambulisha sisi wakina IBRAHIM CLASS, kina Mfaume, kina nani, Pialali nani, wote tumetambulika kwa kupitia nini? Kupitia ngumi. Kwa hiyo tunachoomba tu Mungu amjalie, ampe roho ile ya kusamehe ili mradi ngumi zirudi, kwa sababu walioharibu ni wengine na sisi bado tunapambania Azam, tunapambania ngumi zetu, tunapambania maisha yetu kupitia Azam. Kwa hiyo tunaomba tu msamaha mkubwa kweli, atusamehe, awasamehe, atusamehe sisi.
Na kitu ambacho umekimalizia hapa ni kwamba mnaona kama Mapula hawezi tena kwenda kukata rufaa. Mnahisi hatakata rufaa, na je akikata rufaa kwenu mtaipokeaje?
Kwanza tuna mpango wa kumshtaki sisi wenyewe kwanza. Kwa sababu kesi kashashinda, inabidi kwanza pale kani kisheria inabidi kwanza yeye ndo alipe sasa. Watu washatumia mawakili, washatoa hela, washafanya nini, watu washatoa gharama kubwa kwenda kusimamisha kesi simama, washaharibu kazi zao. Afu yeye kashindwa. Siku zote kesi ikishindwa inakugeukia wewe. Ndio mpango uliopo yani. Kwa hiyo hata akikata rufaa sijui yani, sijui kama naweza. Kwa sababu toka jana nampiga simu kazima. Nitaka nimtumie hata buku pale mahakamani apande mwendo kasi pale, kwa sababu yeye kuja ya mguu pale, narudi ya mguu na kundi lake. Anakuja ya mguu narudi ya mguu, nawaona kabisa. Kwa hiyo nataka nimtumie hata buku bwana, ashika buku ili panda mwendo kasi, urudi Magomeni pale kwa shemeji ukatulie kwanza, unywe maji baridi, upumzishe roho.